Milika. Akida Kasim, KTN.
Naye mhubiri mwenye utata Paul Mackenzie ameibua kizaazaa mahakamani mapema leo akidai kwamba chakula na maji anachopewa yamewekwa sumu, madai ambayo yamezua hofu iliyomlazimu hakimu mkuu Nelly Chepchirchir kununua bidhaa za kula baada ya madai kwamba Mackenzie hajakuwa kila chochote kwa siku 4 sasa. Grace Ng'ang'a na taarifa hiyo.
Akiwa kizimbani, Mackenzie alimweleza hakimu mkuu Nelly Chepchirchir kwamba maisha yake yako hatarini kwa madai kuwa alikuta vipande vya chupa vilivyosagwa kando ya chakula chake gerezani na mabaki ya kemikali ya waridi kwenye chupa ya maji.
He is afraid that someone wants to kill him. And this is because of some paraphernalia and items that he found in his cell. And these things happened while he was attending another court. This is within the backdrop of what was said by the Cabinet Secretary of Interior, whereby he was pushing for a more strict solitary confinement regulations, especially with our client.
Kutokana na madai hayo, mahakama ilisitisha kikao na kumpa muda Mackenzie kupata chakula na kujiandaa kisaikolojia kabla ya kesi hiyo kuendelea. Hakimu Chepchirchir alilazimika kumnunulia mkate, maziwa na maji baada ya kubainika hajatia chochote kinywani kwa siku 4. Kupitia wakili wake Lawrence Obonyo, Mackenzie alisema amejawa na hofu na hawezi kuamini chakula cha gereza.
Without any explanation and without being given a reason as to why, he has now been forced to go without food. Then let them wait for the right opportunity, not when we are in court and not trying to use those underhand opportunities. Let them be clear and let them wait for this process to end.
Hakimu sasa ameagiza chakula chake kitolewe na kuliwa mbele ya wakili na maafisa wa mahakama pekee. Mackenzie na mashirika wake 37 wanakabiliwa na mashtaka mazito ikiwemo utekaji nyara, ukatili na kunyima watoto haki ya elimu. Hakimu Chepchirchir ametoa wito kwa mkuu wa gereza la Shimo la Tewa kueleza madai haya na pia ameagiza Mackenzie kuwasilisha malalamiko rasmi kwa polisi ili uchaguzi ufanyike. Grace Ng'ang'a, KTN.
Magavana na wabunge sasa wameungana kupinga agizo la Wizara ya Fedha linalotaka mashirika yote ya serikali